Wenzangu, wazee, kina mama, asalamu alaikum. Hamjambo? Hamuna neno? Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Yussuf Bille, mgombea wa kiti cha MCA. Tunasema yule kijana ambaye ametoa ukabila hapa Chewele. Sawa sawa? Na kusema ile kweli, mimi leo nimefurahia. Na nimefurahia venye mmenikaribisha. Na juzi si mlikuwa pale kwa rali yangu? Si mliona watu vile wamemiminika? Nyinyi hiyo maneno mnaambiwa ama mmeona kwa macho yenu? Unaona wale watu ni watu wanadanganyika ama ni watu wameletwa vizuri? Hawa watu wanataka serikali. Si hata nyinyi mnataka hiyo serikali? Hiyo mambo dadangu alisema. Niliongelea jana usiku wapi Subo. Sijui nani alikuwa. Nilisema one, tukipata serikali, mimi nimetoa ahadi ya kwamba free secondary education. Ile pesa inatoka, ile pesa inatolewa ni milioni 10. Tukipata saizi ile budget yenye tunatarajia hiyo miaka 5 itakuwa bilioni 10. Sasa hii iko 7, tunatarajia itafika mpaka bilioni 10. Hata hiyo 10 million tutaongeza itakuwa 15 20 million. Hakuna mwanafunzi ama mtoto atabaki nyumbani. Hata yule mtoto ambaye atabaki nyumbani hana school fees, amebakisha mwezi moja na nusu peke yake. Tukifika tarehe 9 mwezi wa 8 munichague, hiyo ndo itakuwa mwisho ya mwanafunzi ama mtoto atakaa nyumbani bila school fees. Hiyo mtalala vizuri. Ya pili, katika devolution ama ugatuzi, ile jambo kubwa ni maji, mpate maji mazuri, mpate afya njema. Sawa sawa. Hata hii mambo na shamba pia bado iko kwa ugatuzi na lazima mpate. Sawa sawa. Ile kitu mimi nimesema ni kwamba nikipata, Mungu akinijalia, kwani mtu hapa ni kilomita ngapi? Si ni hapo karibu? Hapa mimi nawekea maji clean kutoka hapo mtu ambaye mimi naweka water kiosk hapa, ingine huko, mtapata maji clean. Hiyo nimechukua. So inshallah tukipata serikali tuingie hapa hospitali hapa. Tutamaliza hiyo hospitali inshallah. Jana usiku nilisema madaktari wamejaa huko Hola. Na bado kuna watu wamesoma na hawajaajiriwa. Mpaka tutaleta clinical officers hapa na nurse. Kina mama watajifungulia hapa. Na watatibiwa hapa hapa. Bila wewe kutoka hapa kwenda Nanigi ama kutoka hapa kwenda Bilbil. Sawa sawa? Hata nyinyi mko na haki ya kupata. Na pesa iko, budget iko. Ile tunakosa tu kiongozi ya kwenda kutetea huko mbele. Sawa sawa? So tukipata inshallah, tukipata serikali, hiyo mambo na hospitali, school fees, shamba, hiyo mtaniachia inshallah. Kwa sababu tunataka ile mahali imefika, watu wetu leo wamekosa kitu ambayo inaitwa purchasing power. Watu wanashindwa kununua sukari robo. Maisha imekuwa magumu. The only way tunaweza rudisha hiyo maisha ikuwa mazuri ni tukuwe na shamba mzuri hapa, watu walime, tulete vifaa vyenye inahitajika. Na hapo hata sisi, hata nyinyi mtapata uchumi yote itaondoka na itakuwa mzuri na mtapata chakula na kila kitu hapo. Si ni sawa? Hiyo mambo tumechukua na tumeahidi. Ile mimi napatia nyinyi staff kazi kwa ofisi yangu, Mungu akinijalia. Nafasi ingine natoa ni kwamba nafasi ya komiti ya bursary. Sawa? Utapata nafasi ya komiti ya bursary, utapata nafasi staff katika ofisi yangu pia. Sio ni sawa? Na ile rasilimali na mambo yenye itafanyika, kwa sababu hii serikali tunataka serikali ya yetu yote, si serikali ya kabila moja. Na ile mambo ingine itakuwa, tutakuwa pamoja na tutasaidiana. Alafu Welwana na Wardei si ni moja? Si wanajenga serikali ya governor? Si deputy governor ni kutoka kwenu? Sasa yule kijana governor anaitwa Dr. Nuh. Dr. Nuh akipata, alitoa ahadi mingi juzi, na yule mtu ni mcha Mungu, ni mtu akitoa ahadi yeye ndio hiyo. Sawa? Bado tutajenga hiyo serikali na mjenge hiyo serikali pia. Tunataka serikali mjenge kutoka governor Dr. Nuh, mkuje hapo chini MCA Yussuf Bille, wale watu tukienda pamoja huko, Nuh pia akuwe governor na mimi nikuwe MCA, ile budget yenye itatoka huko hakuna mwizi, ni mimi si mwizi na yeye si mwizi, kazi itafanyika hapa. Sawa sawa?
So tunaomba mjenge hiyo serikali inshallah. Sawa? Tunaomba mjenge hiyo serikali. Wakaaji wa Kimilo na Matagala. Kama vile ndugu yangu amesema, sasa ile wakati dadangu aliongea hapa, mimi nimesikia vibaya. Nimeumia rohoni kwa sababu ukiona mahali saa hizi ile century tuko, hatuko ile mahali ambayo mtoto akae nje kwa sababu ya school fees. Hapana, hatuko pale. Hiyo zama imepita sasa hii. Hii mambo ya ugatuzi inafaa kusaidia. Ugatuzi ni kusaidia wanyonge, watu wenye wako mashinani. Sawa sawa? Si ni sawa? So mimi nasema hiyo ahadi yote mlisema, mimi nimechukua na nimeweka kwa mgongo na nikaongeza nafasi mbili, nafasi ya bursary committee na nafasi ya staff. Si nimeongeza mbili, ile ingine wacha kuchukua, nimechukua, nimeongeza nafasi zote. So ile kitu nataka kusema ni kwamba tuache kitu ambayo inaitwa ukabila. Hiyo ndio ile kitu imetumaliza. Nani leo hii anaweza kuniambia ukabila itamnunulia sukari robo kwa meza? Iko kiongozi ambaye tulimchagua leo anakuletea sukari kwa meza? Tunataka kiongozi ambaye ataboresha maisha ya kila mtu, sawa? Asiyebagua, asiyesema huyu ni Molwana, huyu ni Wardei. Ile kitu mimi naomba hiyo yote tutafanya, lakini tukipata serikali, sio kura iko wapi? Si iko kwa mfuko wenu? Mkinipigia kura, si mambo yote itafanyika? Na msipopiga hiyo kura. So tunataka, mimi nimechukua ahadi na nyinyi mchukue hiyo. Mlichukua ahadi? Sema mchukue ahadi. Umechukua ahadi? Asanteni sana.